Ametupa afya ili tuweze kuendelea kusikiliza maneno yake na tuweze kuendelea kusikiliza ujumbe wake. Baadhi ya mambo ambayo tunayazungumzia kwenye viwanja ni baadhi ya mambo ambayo watu wengi wameweza kufichwa, hawayafahamu, ila ukiwauliza katika dunia watakwambia wao ni wacha Mungu, lakini kuna vitu ambavyo watu wameweza kufichwa, na sana sana kipindi hiki tunakizungumza kwa ajili ya marafiki zetu wa dini ya Kiislamu ambayo kila wakati unapowauliza watakwambia kwamba wao wanamjua Mungu, wanamfahamu Mungu, kwa hivyo wao ndio wako katika njia ya kweli. Lakini baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakisikika katika viwanja hivi, imekuwa ni dhahiri kwamba hawamjui Mungu wala hawajui imani yao wala dini yao hawaitambui, na ndio sababu lazima kuwahubiria. Tukishawahubiria wafanye uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo na kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kando na hiyo, kama hawatamkubali Bwana, basi sisi tutakuwa tumeosha mikono yetu, na siku ya Kiyama watabaki wakiulizana na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tumekuwa na masomo mengi, wale tuliokuwa pale chini, na nafikiri somo hilo tutaweza kulirudia hapa, mwalimu wangu, maana huenda kuna watu ambao hawakufahamu somo la ambalo tulianza nalo pale chini. Wengi wamekuwa katika sehemu hii hawakusikia siku ya kwanza tulipokuwa kwenye viwanja pale. Tulikuwa tunazungumzia kwenye viwanja mada ya siku ya kwanza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Waislamu wanakataa, wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Lakini hiyo si mada nitazungumzia siku ya leo. Kuna mada ya siku ya leo, na kwa sababu hiyo mada hiyo huenda tutairudia kwenye viwanja ili Waislamu wakapate kuelewa, wajue kwamba Mungu ana mwana. Mungu ana mwalimu wangu kwa kudokeza tu ni kwa nini Mungu wao hana mwana.
Naam. Naam. Naam.
Sura ya 6 aya 101 Qur'ani, kuna jambo ambalo inazungumza.
Inasema hivi, yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ehe, ndiyo.
Inamkinikaje awe na bwana hali hana mke?
Inawezekanaje hali? Kwa hiyo sababu kubwa zaidi ya Mungu wa Qur'ani kutokuwa na mwana ni kwa sababu hana mke, na huyo si Mungu ambaye tunaweza tukasema kwamba ni Mungu wa kweli, maana Mungu wa kweli hahitaji mke ndiyo azae. Yakobo 1 andiko lake ni la 18.
Inasema Biblia Takatifu,
Mungu wa kweli hahitaji mke ndiyo azae, lakini wa Qur'ani anahitaji mke ndiyo azae. Hii inakuonyesha kwamba ni waungu wawili tofauti. Soma.
kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kwa hiyo Mungu ametuzaa sisi kwa neno la kweli, hahitaji mke ndiyo azae, lakini Mungu wa Qur'ani anahitaji mke ndiyo azae. Na ndio sababu unaona mpaka saa hii Waislamu wa Kitengela wamekubali hoja hiyo, ndio maana uwaoni hapa wamekubali kwamba Mungu ana mwana, wamekubali kwamba Mungu wao ni Mungu dhaifu. Na siku ya leo mwalimu, ningependa kwa uchache tupate kuangalia somo kati ya Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia. Yupi Mungu wa kweli na ni yupi Mungu atakupa uzima wa milele utakapomfuata? Kati ya Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia. Maana unapomuuliza Muislamu yeyote akiamka kutoka usingizini, umuulize tu maneno ya Qur'ani, anayezungumza ni nani? Basi moja kwa moja atakwambia ni Allah tabaraka wa taala ndiye anayezungumza katika Qur'ani. Kwa hiyo kama Allah anazungumza katika Qur'ani, lazima tuangalie, je, ni wa kweli ama ni wa uongo? Mwalimu wangu, tunaanza na Qur'ani 57, andiko lake ni lile andiko la 3.
Naam. 57:3. 1 2.
Naam, soma mwalimu.
Pole sana. Tafuta tangawizi.
Asoma.
57:3.
Ni mitihani ya dunia tu mwalimu, sijali.
Haya. Wacha tuanze na andiko la kwanza. 57:3 Qur'ani inasema hivi: yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Ehe. Na kesho tutaangalia somo lingine mwalimu. Majini ni ndugu za kina nani? Hiyo ndio somo la kesho.
Sawa.
Majini ni ndugu za kina nani? Soma mwalimu.
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho,
Ehe. Sasa Allah tabaraka wa taala ama Mungu wa Waislamu hasemi kwamba mimi Allah ni wa mwanzo na wa mwisho. Anaashiria, unaposikia Kiswahili anaashiria kuna mwingine, anasema yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Endelea.
naye ndiye wa dhahiri na wa siri, naye ndiye mjuzi wa kila kitu.
Naye ndiye wa dhahiri na wa siri. Na huyu ambaye Allah anazungumzia anasema ndiye mjuzi wa kila kitu. Sasa lazima tuelewe andiko hapa. Allah anasema Mungu wa kweli ni wa mwanzo na wa mwisho. Sasa mswali mwalimu, maana anaashiria kwa Mungu mwingine. Huyo Mungu mwingine ambaye anaashiria kwake ni Mungu yupi? Nisomee kitabu cha Isaya 44 andiko lake ni la 6 mwalimu.
44:6.
Ndiyo.
Ndani ya kitabu cha Biblia Isaya, Biblia takatifu inasema hivi: Bwana mfalme wa Israeli,
Ehe. Sawa. Inasema nini? Bwana Bwana mfalme wa Israeli.
mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi,
Ehe. Bwana wa majeshi anasema nini?
mimi
Kwa hivyo Mungu wa Biblia aashiri kwa Mungu mwingine, anasema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi.
ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Kwa hivyo Mungu wa Biblia amekanusha na ameweka full stop na akaweka muhuri wake, akasema zaidi yangu mimi hakuna Mungu mwingine. Kwa hivyo ukiona Mungu mwingine anajitokeza kando, anaanza kudai kwamba yeye ndiyo Mungu ama anapigiwa debe, mara moja unatambua kwamba huyo Mungu ni Mungu ambaye si wa ukweli, ni Mungu feki. Yaani Mungu wa kweli ni wa Biblia, hao wengine wote ni vikaragosi tu, mwalimu wangu.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu wa Qur'ani ambaye ni Allah anaashiria kwa Mungu mwingine, anasema huyo Mungu mwingine ndiye wa mwanzo na wa mwisho. Huyo ambaye anaashiria ni Mungu wa Biblia, anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Hivyo ndio mambo inakwenda. Jambo la pili, mwalimu wangu, maana lazima tuangalie pande zote mbili ili watu wakapate kubaini maandiko yanazungumzia nini kuhusiana na Mungu wa kweli. Tunaanza tena na Mungu wa Qur'ani, maana Mungu wa Qur'ani lazima atatuangazia Mungu wa kweli. Mwalimu wangu, 92 andiko lake la kwanza mpaka la tatu.
Naam. Ndani ya Qur'an, kitabu kinachotakaswa baada ya udhu billahi,
Ndio. Mina shaitani rajim.
inasema hivi: na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu,
Mungu wa Qur'ani anasema anaapa kwa usiku ufunikapo kila kitu.
na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume
Sawa? Allah anasema anaapa kwa aliyeumba kiume.
na kike.
Kwa hivyo Allah hajaumba chochote, lakini nasema anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Na huyo aliyeumba kiume na kike ama aliyeumba vitu vyote lazima awe yupo anafahamika. Mwalimu wangu, Mwanzo 1:1 inasema nini?
Naam. Inasema Biblia takatifu, hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndiyo. Ehe. Hapo mwanzo Mungu na nini? Kwa hivyo hapo mwanzo maandiko yanasema Mungu aliumba mbingu na nchi, na andiko la Qur'ani likasema Allah Mungu wa Waislamu anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Ina maana yeye hajaumba chochote. Kama hajaumba chochote, yeye ameumba nini? Ndio akuwe ni sio Mungu wa kweli. Kuna kitabu kinaitwa Minhajul Muslim, mwalimu, ukurasa wa 94 inasema namna gani?
Nimefika ukurasa wa 94 ndani ya vitabu vya hadithi vya Waislamu, Minhajul Muslim.
Maana maandiko yanasema Mungu wa kweli ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni usultani au uwenzi. Umefika mwalimu eh? Kwa hivyo Allah anasema Mungu wa kweli ameumba, ndio sababu anaapa kwake. Sasa Allah yeye ameumba nini? Maana tumeona Mungu wa kweli ameumba mbingu na ardhi, lakini Allah Mungu wa Qur'ani ameumba nini? Soma mwalimu.
Na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza Alichokiumba Allah
Ndio Cha kwanza alichokiumba Allah tabaraka wa taala Kwa hivyo Allah aliumba nini kitu cha kwanza?
ni kalamu. Kalamu.
Aliumba kalamu biki, na zingine zinaitwa Obama, ziko huku. Yaani aliumba kalamu kwanza.
Yaani yeye ni Mchina.
Yeye ni Mchina ama Mjapani.
Na akaiambia, andika.
Akaiambia Sasa ilikuwa iandike wapi? Sikiliza elimu ya Waislamu.
Ikasema, ewe Mola, niandike nini?
Ikasema, Hiyo ni nini nasema?
Kalamu.
Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani, Mungu wa Waislamu, cha kwanza alichokiumba ni kalamu. Lakini Mungu wa Biblia aliumba nini mwanzo? Mbingu na nchi. Sawa mwalimu?
Kabisa.
Tunaendelea na hoja. Maana tunalinganisha wote wawili, wa Qur'ani na wa Biblia. Mungu wa Biblia ama Mungu wa kweli lazima vile vile awe ana jina. Nisomee kitabu cha Kutoka 6 andiko lake la pili mwalimu.
Kutoka 6:2.
Ndio.
Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi.
Sawa.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Mungu akamwambia Musa, mimi ni Yehova. Alafu
nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Sawa.
Kama Mungu Mwenyezi.
Ndio.
Bali kwa jina langu Yehova.
Anasema bali kwa jina langu Yehova Kwa hivyo Mungu wa Biblia anajitambulisha jina lake, anaitwa nani?
sikujulikana kwao. Yehova.
Sasa tunaangalia upande wa pili. Mungu wa Qur'ani jina lake lipi? 17:110 Qur'ani.
17:110 Qur'an.
Ndio ujao Waislamu walipigwa chenga kitambo.
Suratul Bani Israil. 17 110.
110.
Ndani ya Qur'an.
Ndani ya Qur'ani.
Inasema hivi.
Sawa.
Sema Muhammad. Muombeni Mwenyezi Mungu.
Anaambiwa muombeni Mwenyezi Mungu Na usikilize vile Waislamu walipigwa chenga.
kwa jina.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina Kwa jina la Allah
la Allah. au muombeni kwa jina la Rahman.
Endelea.
Kwa jina lolote mnalomuita
Kwa jina lolote mnaloliita
katika haya itafaa.
Kwa hivyo anasema aombwe kwa jina la Allah au Rahmani. Mwalimu wangu.
Naam.
Chukua Noble Qur'ani andiko hilo hilo 17:110.
17:110. Noble Quran.
Sawa.
Ninafika haraka tu. Inasema hivi.
Ndio.
Say on 117
110. 110.
Ndio hii. Nilikuwa kwingine. Lilikuwa sura tunaambia. Haya 17 110.
110. Haya.
Haya inasema hivi.
Naam.
Inasema inasema hivi, say O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Invoke Allah, or invoke the most gracious Allah by whatever name you invoke him,
Ndio. Invoke Allah By whatever name you invoke him, Kwa hivyo ni sawa tu jina lolote utakalolichagua.
it is the same.
Bimaana hana jina mahususi mwalimu.
Naam.
Ndio maana anasema by whatever name, ama kwa jina la Allah au Rahman. Lakini Kiswahili kilikuja hapa. Maana unaposema Allah, hiyo ni lugha ya Kiarabu mwalimu.
Kabisa.
Unaposema Allah kwa tafsiri ya Kiswahili unasema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo andiko la Qur'ani kama linatuambia muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hivi imefundisha nini?
Hakuna.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ina maana hajulikani jina na hajafunua jina lake, wala hakuna anayejua jina la Allah. Sasa mimi leo nikisema Allah ni kiumbe kingine mwalimu, nitapigwa mawe wapi? Chukua kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu, juzuu ya pili.
Haya.
Asili ya Uongofu juzuu ya pili hiyo.
Ndio hii.
Ukurasa wa 16.
Ukurasa wa 16.
Jina la Mungu wa Qur'ani kwa ufupi halijulikani. Soma mwalimu.
Sehemu ya pili na tatu na imani hiyo.
Ndio hiyo.
Ukurasa wa ngapi?
Wa 16 hiyo umeshika.
Ukurasa wa 16.
Hivi ni vitabu navyo visoma Waislamu wanasema nyinyi mnatutukana sana, ni vitabu vyao wameandika. Hiyo ni Qur'ani commentary mwalimu.
Commentary.
Ni commentary ya Qur'ani.
Ya imeandikwa na Sheikh Said Musa Muhammad Al-Kindi. Ndio huyo.
Inasema namna gani?
Inasema.
Na hiyo inatafsiri Suratul Imran.
Peke yake, yaani sura ya 3 peke yake. Soma.
Inasema lakini
Ziko juzuu 17 mwalimu, kwa taarifa ya yule ambaye anasikiza. Hizi commentary ziko juzuu 17 kuanzia ya kwanza mpaka ya 17, na zote ziko na mambo ndani yake.
Naam.
Hapa tumebahatika kuwa na 3 ama 4 peke yake, bado tunatafuta mapeni ya kununua hizo zingine zote ili watu wajue mambo yamefichwa huko. Soma sasa.
Inasema lakini uhakika hasa ya kwamba Mwenyezi Mungu
Ndio, lakini na usikize vitabu vya Uislamu vile vinavyosema uhakika wa kwamba hasa Mwenyezi Mungu.
kalificha jina lake
Kwa hivyo Mungu ameficha jina lake lililo tukufu sana.
lililo tukufu sana, hakuna anayelijua,
Hiyo ni point taken. Hakuna anayelijua jina la Mwenyezi Mungu. Soma.
hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Hata Muhammad mwenyewe hajui jina la Mwenyezi Mungu.
halijui jina tukufu sana la Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hata Muhammad nabii hajui jina la nani? La Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi.
Sasa Muislamu hapa Kitengela utakuja semaje kwamba unajua jina la Mwenyezi Mungu wakati mtume wa Allah mwenyewe Muhammad hajui jina la Mwenyezi Mungu? Lakini sisi wa Kristo jina la Mwenyezi Mungu tumelijua, maana yeye mwenyewe amelifunua kwetu. Rudia Kutoka 6:3 mwalimu wangu.
Exodus
Mwenyewe kalifunua kwetu.
6:3.
Na utaona Muislamu akisema oh Allahu Akbar, huyo ndio Mungu wa kweli. Hapana, sio hivyo. Soma mwalimu.
Kisha Mungu akanena na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Mungu akamwambia Musa, akamwambia sikiliza Musa, mimi ati sio mimi Mwenyezi Mungu. Anamwambia mimi ni Jehova, nami
Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
sawa niliwatokea Isaka, Ibrahimu na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, Almighty God. Bali
bali kwa jina langu Yehova
anamwambia Musa, sikiliza Musa, kwa jina langu Jehova.
sikujulikana kwao.
Kwa hivyo Mungu kwa mara ya kwanza anafunua jina lake kwa nani? Kwa Musa.
Naam.
Ibrahimu, Isaka, Yakobo hawajui jina la Mwenyezi Mungu, walimjua tu kama Mungu Mwenyezi, Almighty God, lakini jina lake hawajalijua. Lakini Musa ndiye wa kwanza kufunuliwa jina hilo, na ndio sababu unaona hata sasa tumelifahamu jina la Mungu. Kwa sababu gani? Musa akafunuliwa na akaandika, ametuletea sisi tunafahamu. Mwalimu wangu, tunaendelea vizuri eh?
Naam.
Sasa huyu Mungu, maana Mungu lazima katika uumbaji, Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu hajaumba mwanadamu kwa sura yake ama kwa mfano wake. Mwalimu wangu, tuanze na Mungu wa kweli.
Naam. Sawa.
Mungu wa kweli eh? Soma kitabu cha Mwanzo 1:26.
Ngapi? Inasema Biblia Takatifu, Mungu akasema, na tumfanye mtu
Ndio. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Kwa hivyo Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu anamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Mwalimu wangu, endelea mahali umeachia.
Naam. Wakawatawale ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila kenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Sawa. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume
kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume
na mwanamke aliwaumba
na mwanamke aliwaumba. Kwa hivyo Mungu mwalimu, Mungu wa Biblia anaumba mume na anaumba mke, sawa?
kabisa.
Lakini Mungu wa Qur'ani yeye alikuwa na vituko vyake tu alikuwa anafanya. Yaani Mungu wa Qur'ani alikuwa na, sijui nitaita lugha nyingine, wacha isikuje kwa saa hii. Labda wakati mtu atauliza swali ndio nitaleta hiyo lugha kamili. Mungu wa Qur'ani anapokuja anakuja kuwa na vituko, vituko vingi. Vituko gani? Chukua namba Qur'ani mwalimu. 4:85. Qur'ani sura ya 4, sura ya Nisa ama sura ya wanawake, aya ya 85 inasema
Inasema whosoever,
tanbii mwalimu hadithi Allah
nimefika. Allah narrated by Abu Huraira radhiallahu anhu.
Na Abu Huraira huyu ana vituko vingi sana, tukianza habari zake hapa mtashangaa sana Abu Huraira huyu. Na ndio Waislamu wameweka tumaini kwake kwamba yeye ndiye mpokezi wa hadithi nyingi sana alizosema Mtume Muhammad. Abu Huraira huyu. Sasa sikiliza Abu Huraira bingwa, baadhi ya maneno anayosema.
Bingwa.
Abu Huraira anasema nini? Soma.
Narrated Abu Huraira, the Prophet Allah, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Said, Allah created Adam
Ndio. Said, Allah Allah created Adam
in his image, 60 cubits, about 30 meters in height.
60 cubits, Kwa hivyo Allah alimuumba Adam akiwa na mita ngapi, mwalimu?
30.
Sasa piga kitu cha mita 30 kinatembea hapa duniani.
Hatari.
Kitu cha mita 30 kinatembea duniani. Unajua ni vitabu vya Uislamu, mwalimu. Mtu asije akasema yule mhubiri anatukana. Hapana, ni vitabu vya Uislamu viko pale. Ukitaka unaenda madukani unavinunua, utapata hiyo hoja hapo hapo ndani. Kwa hivyo anasema Allah alimuumba Adam kwa mfano wake mwenye mita 30. Sawa mwalimu?
Sawa.
Sasa huyu Allah maana alimuumba Adam akiwa na mita 30, ina maana Allah kiasi chake ama kimo chake ni mita 30. Sawa mwalimu?
Kabisa.
Jambo lingine ambalo linaongezeka pale, anaendelea kwa umbile lake linakuwa vipi vipi? Chukua Mayunga mwalimu.
Ndio.
Hiyo ni vitabu vya Uislamu kabisa. Ukurasa 433.
Inasema hivi.
Anza kipengele A.
Kipengele A.
Tukishuka taratibu.
Inasema hivi. Mara
Ukiona tumesoma vibaya unakaa pale kwa kiti unauliza swali. Soma.
Qurani inasema hivi. Mara Mwenyezi Mungu atafunua muundi
ndio Allah atafunua muundi Kwa hivyo Allah ako na nyayo, ako kutoka nyayoni Mpaka kwenye mapaja.
kutoka nyayoni. mpaka kwenye mapaja.
Huyu ni Allah anafanya hiyo kazi. Sijui itakuwa wakati gani.
Hapo wataanguka wote wakimsujudia.
Baada ya kuona mapaja ya Allah wataanguka wote wakimsujudia. Endelea.
B. Mwenyezi Mungu ataweka guu lake katika jehanamu.
Mwenyezi Mungu Anza kipengele sasa vizuri watu wapate raha duniani.
Wanasema waovu wataendelea kutupa jehanamu mpaka wakimalizika, na jehanamu iseme,
Wanasema Jehanamu itaanza kupiga gumzo na Allah iseme kuna wengine, itaendelea kudai jehanamu mpaka Allah
kuna wengine, itaendelea kudai mpaka Mwenyezi Mungu atauweka guu lake,
ataweka guu lake. Kwa hivyo si mguu mwalimu, ni guu kubwa tu, guu tena moja, ataweka kwenye jehanamu, katika jehanamu.
ni moja, katika jehanamu,
Alafu
C. Wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanauma, na malaika walikwenda kumuona, na kwamba Mwenyezi Mungu alitokwa na machozi kwa ajili ya mafuriko ya Nabii Nuhu mpaka macho yake yakawa mekundu.
wanasema ndio ndio mpaka macho ya Allah yakawa Kwa hivyo unaona huyu Allah, mwalimu piga hesabu, ni wa mita 30.
Sawa.
Sawa. Ako na guu moja na macho mekundu.
Sawa.
Huyu atakuwa ni kitu aina gani? Hata ukipiga hesabu hiyo, mita 30, guu moja, macho mekundu mwalimu.
Naam.
Alafu kitu kingine kitaongezeka. Ni kitu gani? Chukua Alulu Almarijani mwalimu.
Haya.
Hadithi ya 1855. Ina imani ndio hiyo.
1855. Haya.
Unapiga hesabu vizuri. Leo tunaangalia Mungu wa kweli kati ya Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia. Na tunazidi kuona Mungu wa Biblia kumbe ndiye Mungu wa kweli. Mungu wa Qur'ani ni wa vituko tu. Soma.
Hadithi ya Anas bin Malik.
Ndio.
Anasema Mtume Muhammad amesema hivi.
Muhammad amesema nini?
Hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewahadharishia watu wake na mwenye jicho moja mrongo. Eleweni kuwa, yeye ana jicho moja.
mnaambiwa eleweni kuwa Uelewe yule anaitwa Masihu Dajjal ako na jicho moja hapa, na hakika
na hakika Bwana wenu hana jicho moja.
Bwana wenu ambaye ni Allah hana jicho moja. Na tumeona kule kwengine mwalimu ako na macho, macho yake yalikuwa mekundu.
Sawa.
Kwa hivyo hana jicho moja. Lakini Masihu Dajjal ako na jicho moja. Soma.
Kati ya macho yake,
kati ya macho yake nani?
pameandikwa neno Kafiri.
Sasa unajiuliza swali la kuingia akilini mwalimu. Masihu Dajjal maandiko yamesema ako na macho mangapi?
Moja.
Kwa hivyo hana macho, ako na jicho moja hapa. Kwa hivyo hana macho. Na Allah ako na macho, sawa?
Sawa.
Na kati ya macho yake nani huyo? Ni Allah. Pameandikwa jina gani?
Kafiri.
Kafiri. Sasa utakuja kunipiga mawe ukisema nimetukana ama namna gani? Maana ni vitabu vyenu vinasema imeandikwa. Ukisema itaandikwa hivyo, tutakuonyesha ushahidi wa pili, mwalimu wangu.
Hiyo tumeweka akiba.
Tutakuonyesha ushahidi wa pili. Wewe ndio useme, oh, Si Allah, ni huyo Masihu Dajjal. Upatana na andiko la pili ambao una habari nalo. Tunaendelea mwalimu.
Sawa.
Maana leo naona nikimeza mate mapema.
Chapa chapa tu. Jali.
Jambo la tatu, la sijui la tatu la nne. Huyu Mungu vile alivyo, hebu nisomee mwalimu kitabu cha Qur'ani.
Ngapi?
Kisoma kitabu cha Yohana mwalimu kwanza 3:16.
Yohana. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sawa. Hata ndiyo, bali Kwa hivyo maandiko yanatufundisha Mungu wa kweli ambaye ni Mungu wa Biblia pia ana mwana, lakini Mungu wa upande wa pili, Mungu wa Qur'ani hana mwana. Kisa na maana hana mke. Ina maana leo hii tukitafuta mke tumpatie Allah, huenda atapata mwana, lakini kama hatapata hawezi kuwa na mwana. Kwa sababu gani? Hana mke. Rudia 601 Qur'ani.
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndio.
Inamkinikaje
Inawezekanaje Allah awe na mwana Kwa hivyo sababu kubwa ambayo Mungu wa Qur'ani hana mwana ni kwa sababu hana mke.
awe na mwana hali hana mke?
Mwalimu wangu, tunaendelea na hoja taratibu tu Wewe ukiwa na hoja unakuja unauliza swali lako hapo, unajibiwa vizuri.
Sawa kabisa.
Tunaangalia kipengele kingine. Mungu amemtoa mwanawe kwa sababu hapendi dhambi, ili mwanawe aje afe kwa ajili ya wenye dhambi, aweze kuwakomboa na apate kuwaokoa. Lakini Mungu wa upande wa pili, yeye ni Mungu ambaye anapenda wenye dhambi. Ushahidi uko wapi? Chukua kitabu kinaitwa Riyadh Swalihin, mwalimu wangu. Riyadh Swalihin kiko hapo kwa meza tu, taratibu, usikie na mbio tu, pole pole tu. Hapa hakuna mbio. Kinaitwa Riyadh Swalihin, asio hicho. Riyadh Swalihin, tafuta tu pole pole utakipata. Mungu wa Qur'ani yeye anapenda dhambi na anapenda wanadamu wenye dhambi, lakini Mungu wa Biblia hapendi dhambi, na ndio maana akatoa mwanawe pekee ili aweze kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Ukurasa wa 134, soma mwalimu. Inaitwa Riyadhi Swalihin ama pepo yenye mabustani sijui mazuri, wanasema hivyo wenye lugha.
Nimeona picha picha hapa kwa bustani.
Soma mwalimu.
Inasema hivi.
Ukurasa wa 134.
Hadithi nambari 267.
Soma.
Abu Huraira.
Yule yule Abu Huraira, yule jamaa na vituko sana. Si mwingine. Abu Huraira anasema nini?
Yani baba wa mapaka.
Baba wa mapaka, alikuwa anapenda kufuga paka wengi, ndio akaitwa baba wa mapaka. Soma.
Amesema.
Amesema nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad amesema.
Amesema hivi.
Ndio.
Na hapa.
Na hapa
kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake.
Sawa.
Lau.
Lau
kama mngalikuwa hamtendi dhambi.
Usikilize vizuri andiko hilo, na ni hadithi inakubalika na Waislamu. Eti kama wanadamu duniani mngelikuwa hamtendi dhambi, tabaraka wa taala Allah angeliwaondoa nyinyi nyote ambao hamtendi dhambi,
Allah angaliwaondoa, akawaleta watu wanaotenda dhambi,
akawaleta watu wanaotenda dhambi ili wapate kuwa akimwomba maghfira, naye akawasamehe.
wa kumwomba maghfira, naye akawasamehe,
Yaani Mungu wa Qur'ani, Mungu wa msikitini anapenda watu wenye dhambi, mwalimu wangu.
Naam.
Yaani kama mngeokoka wote, mjisalimishe mkoe watakatifu, Allah angeona vibaya sana. Atawaondoa nyinyi nyote, alafu alete wenye mwao wanatenda dhambi, wavuta bangi, wenye wanafanya vituko vituko, washerati, wauaji, ili wakuwa wanamuomba msamaha, wanamuomba maghfira. Kwa hivyo kwa ushahidi hiyo inaonekana kwamba huyo si Mungu wa kweli na si Mungu ambaye anaweza tegemewa na wanadamu ama mwanadamu yeyote yule. Kwa sababu gani? Ni Mungu ambaye hajielewi. Mwalimu wangu, kuna kitabu kidogo pale kinaitwa Majina 99 ya Allah.
Naam.
Sijui kama utakiona.
Nyekundu nyekundu hivi tu.
Naam mwalimu. Na kama uko na swali basi unaweza ukakaa pale ukauliza swali lako. Kama uko na swali kaa pale uulize swali lako. Leo mada ya leo, Mungu wa kweli. Kati ya Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'ani, yupi Mungu wa kweli? Kwa hivyo ukiwa na swali unaketi pale unauliza swali lako. Hebu nione Wakristo wangapi tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe Wakristo.
Amina, amina. Asante. Waislamu wangapi wako hapa? Hebu nione Waislamu. Waislamu. Waislamu katika mji wa Kitengela waliisha, mwalimu wangu. Kwa hivyo ukiona mtu na kanzu, ujue tu anafanya mazoezi, lakini si Muislamu. Maana Muislamu angekuwa ameshakuja kuuliza maswali. Yaani tunatangazia Allah si Mungu wa kweli. Ina maana kama hakuna mwenye anauliza swali, Waislamu wameelewa Mungu wao ni Mungu ambaye si wa kweli. Yaani yeye na Yehova Wanyonyi ni kitu moja, yeye na Ondeto ni kitu moja. Mwalimu wangu umefika eh? Ukurasa ni wa 18 ama 52 sijui. Hebu angalia ukurasa wa 52. Huyo Mungu pia wa Qur'ani katika baadhi ya majina ambayo ako nayo ni majina ya ajabu ajabu. Umefika mwalimu?
Jina lipi mwalimu wangu?
Al-Qadim.
Hapo Al-Kadimu. Jina ni ngapi? 64 hivi.
Ukurasa wa 10 na sijui hapo 52. Kwa hivyo kama uko na swali unakaribishwa kuuliza swali lako. Hili tunaangalia tu by the way tukiendelea. Maana lazima watu wapate kuuliza maswali, wakifundishwa wanauliza maswali wanakuwa ni wenye kuelewa, wanakuwa ni wenye kuelewa na kujua hoja ama mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. Watu wapate kujua kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa Biblia wala si Mungu wa Qur'ani. Sijui uko na swali ama namna gani? Oh. Nani ako na swali? Na si lazima Muislamu, maana Waislamu tunaona Waislamu, Uislamu umeisha katika mji wa Kitengela. Anaweza kuwa Mkristo yeyote ako na swali. Tumeona Reverend ni jina la Mungu wanadamu alichukua. Na ukisikia mwanadamu amechukua jina la Mungu Reverend, unaona hapo kuna mtihani sana. Reverend si jina la mwanadamu. Katika mambo ambayo wanadamu wamewekewa watu wakapate kumucha na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaweza uliza swali lolote kutoka hapo. Ndio maana unaona Biblia imeletwe watu waisome na watu waifahamu. Mwalimu, iweke kando hicho kitabu. Taangalia mtu akiuliza swali tutaweka. Ndio maana Mungu ameleta Biblia watu wapate kuisoma na wapate kuelewa. Maana usiposoma Biblia utakuwa ni mwenye kudanganyika. Ndio unaona duniani kuna imani nyingi zimetokea. Waislamu wako duniani, Buddha wako duniani, Jehovah Witness wako duniani, akina Uori wako, Akorino wako. Yaani imani zimejaa duniani mwalimu wangu. Mpaka imani nyingine imeanzishwa na jamaa anaitwa Smith, Joseph Smith. Wanaitwa the Mormon. Na Mormon katika mji wa Kitengela wako. Na huwa wanatembea wawili, lakini huwa utawatambua haraka haraka. Mmoja huwa ni mzungu na mwingine huwa ni Mwafrika. Huwa wanatembea hivyo. Na tumikoba. Utaweza confuse kadhani Jehovah Witness. Hapana. Jehovah Witness wao hutembea Waafrika Waafrika tu wakienda. Lakini Mormon wanatembea wawili wawili, mzungu na Mwafrika, na huwa wamevaa longi ya nyeusi na shati ya white. Hiyo ndio uniform yao. Wanatembea huku huku huku. Nimewaona juzi hapa. Hata kama yuko hapa anaweza kuja akauliza swali lake mwalimu. Kwa sababu wao pia wanapinga mpaka Biblia. Kuna kitabu chao kiko hapo kinaitwa The Book of Mormon. Kiko hapo hapo tu juu kitabu.
Oh, hapa hapa tu.
Tafuta tu pole pole utakiona kitabu The Book of Mormon. Kiko hapo hicho hicho.
Haya.
Ndio hicho hicho. Kitabu hiki hebu kiinue juu watu wakione. Hiki ndio kitabu ambacho watu wa Mormon wanakitumia sana. Na hawa wako na mambo mengi ambayo wameficha ficha humo ndani. Watu kitabu upate hicho kitabu utakuwa umepitia mchujo mkali sana, ila usiniulize nilipata namna gani. Utakuwa umepitia mchujo mkali sana ili uweze kukipata, maana wanajua ndani yake kuna uongo mwingi, lakini watajaribu kuja kupakapaka ndio upate kuona kwamba hao ndio wako sawa. Ndio maana unaona kanisa lao linaitwa The Church of the Latter Day Saints. Ndio hao. Lakini jina lao halisi wanaitwa Mormon, wako duniani hii. Na ukisoma katika kitabu cha mwalimu, angalia Nefi wa pili, Nefi wa pili ama ukurasa wa 109, utapata kuna mambo ambayo anazungumza wakikashifu mpaka Biblia. Na si hao tu, kuna pia wengine wanajiita the Branhamite, mwalimu wangu.
Na.
Watu wa Branham.
Pia wako duniani hii na Kitengela hii hawawezi kosa kuwapo. Watu wa Branham wako wanaongea vitu vingi, wanasema wewe kula paka nguruwe, Mungu hajali, kula tu.
Waje viwanjani tu.
Waje viwanjani leo. Mungu amesema usile nguruwe, wao wanasema kula kabisa, kula hata bangi ukitaka, vuta bangi, Mungu ametakasa. Hao ni watu wanaitwa watu wa Branham. Na katika kundi hilo la Branham, mwalimu, wamegawanyika zaidi ya vikundi 60 katika hiyo ya Branham, na utapata wale wanapinga hawa, hawa wanapinga wale, na wote wanasema wanafuata nabii ambaye anaitwa Branham.
Naam.
Branham katika nyakati zake alikuwa ndiyo kama Owuor wa saa hii, alichota watu wengi zaidi, mwalimu.
Naam.
Branham wanaenda wanachukua mambo, jamaa alikuwa anatumia mazingaombo mengi. Branham chochote alichozungumza kimenakiliwa katika kitabu, ama kama si kitabu katika kaseti ama CD.
Tape.
Hata kama alikohoa, kitabu chao utapata kimeandikwa na akapost akakohoa, yaani kila kitu. Watu wa Branham. Kama unasema nasema uongo, kuja na ulete hiyo vitabu vyenu hapo. Hata kama alichukua kitambaa mwalimu, huenda alikuwa na homa kama vile mwalimu leo ako na homa mwalimu, akasoma akachukua kitambaa akakipanguza, wakaandika hapo, akapost, akachukua kitambaa akapanguza. Watu wa Branham wako duniani na wamegawanyika zaidi.
Kabisa.
Kwa hivyo ni imani ambazo ziko duniani na zote watu ni vizuri watambue na wajue mahali watu wamedanganyikia. Mfano katika kitabu cha Mormon, Nefi wa pili, umefika mwalimu eh?
Ukurasa
Wa 109, Nefi wa pili chapter 29, kuna mambo ambayo wanazungumza katika kitabu hiki.
Anasema, many Gentiles shall reject the book of Mormon.
Atisikiliza, watu wengi watakataa kitabu cha Mormon, na watasema nini?
They shall say, we need no more Bible.
We need no more Bible.
The Lord speaks to many nations. He will judge the world out of the books thus written.
Sasa unaona wanasema watu watakataa kitabu cha Mormon wakimbilia katika Biblia. Mimi ni wa kwanza nilikataa kitabu cha Mormon nikakimbilia katika Biblia, kwa sababu Biblia, weka kidole hapo, Biblia inatushauri vizuri mwalimu wangu, 34:16 kitabu cha Isaya. Biblia inashauri wanadamu vizuri tu, lakini utaona wanadamu wanaacha wanakimbia katika mambo mengine. Soma.
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Ndio. Mungu anasema tutafute katika kitabu cha Bwana, sio kitabu cha Mormon, cha Moron. Hapana, tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome.
Inasema hivi, hapana katika hao wote atakayekosa kuwepo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Ndio. Hapana. Sawa. Ndio. Alafu watu kama wangechukua wakati wao mwalimu, wasome maandiko, wasome Biblia, watu wangefuata Branham, watu wangefuata Mormon, watu wangefuata Owuor, watu wangefuata akina Kanyari. Maana hao ni manabii wa uongo wamekuja duniani kudanganya watu, na ndio sababu unaona watu wanawafuata tu bila kujua. Angalia kama ulimwengu wa sasa mwalimu, ulimwengu wa sasa kuna mtu ambaye amedanganya watu kama Owuor. Yaani watu wanapomwona, unaona watu wanachukua mpaka vifagio na maji na sabuni, wanaosha barabara kama hii. Wewe mwanaume kwako huo ufagii nyumba, lakini unaenda kufagilia mwanaume mwingine ati Mungu wa nabii, mnafagia barabara, naye mwenyewe yuko. Watu wangekuwa wanasoma maandiko hawangekubali kudanganywa na watu kama hawa. Maana Owuor mimi husema yule ni mtu ambaye kwa lugha ya wazi, mwalimu wangu, yule ni mkora wa kiroho, si ati amepiga mtu ngeta, ni tapeli wa kiroho, ametapeli watu Owuor katika masuala ya kiroho.
Tapeli.
Anajiita yeye ndiye nabii mkubwa zaidi, yeye ndiye nabii ambaye anazungumza na Bwana, na tutawekea video hapa. Anasema mpaka ameonyeshwa vile tarumbeta italia. Anasema nina reveal for the first time on the television. Tutawaonyesha jioni mwalimu.
Leo jioni.
Anasema inalia tarumbeta, lakini watu unaona wanafuata tu na manguo marefu, wengine na masuti wanafuata tu. Wanasema ni nabii wa Mungu. Anawaambia ameonyeshwa vile tarumbeta italia pepe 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 pepe. Hapa tutaonyesha hapa Jioni.
Jioni. Huenda kuna mfuasi hapa na anasema unasema uongo.
Akuja tu azungumze.
Aje kwa viti tu aulize swali. Ama tumpe mic atufundishe.
Maana mimi na usikilize vizuri. Sijasema Owuor si nabii. Na sijasema Owuor si mtume. Kitu nimesema Owuor ni nabii Lakini hajatumwa na Mungu. Kwa sababu gani? 14 14 Yeremia.
Inasema Biblia Takatifu. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Ndio. Hao manabii Juzi amekuja akasema, juzi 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 hii baada ya locust kuvamia Kenya akasema nilitabiri last year. Ah, mbona tu kuona akitabiri mwalimu? Baada ya kutokea ndiye anasema nilitabiri locust za kuja na watu wakaamini. Ndio sababu nasema ni tapeli wa kiroho. Hajapiga mtu ngeta, usije ukaninukuu vibaya ukasema mhubiri amesema Owuor ni mkora amepiga watu ngeta. Hapana, ni tapeli wa kiroho. Maana anakuja anazungumza jambo alafu yaani huyu mtu ni ajabu sana. Mwalimu wangu, kipindi last year wakati ukame ulikuwa Kenya, ukame ukakula Kenya, Owuor akasimama akasema nimeachilia ukame, jua lichome Kenya kwa sababu Wakenya wamekataa kunikubali na Wakenya wamenitukana, ndio maana mvua itanyesha.
Naam.
Mungu naye huwa halali. Mungu akiwa mbinguni anaangalia tu, kaona wewe unajifanya eh? Unajifanya. Hiyo hiyo usiku yenye alisema mvua ikanyesha vizuri, kesho akaamka akasema nimewasamehe, lakini mkiendelea haikutanyesha tena. Angalia, na watu wanafuata tu. Yaani watu waamke waangalie. Akadanganya watu kwamba Mama Rosa alifufuka, watu wakamambatana kila sehemu, Mama Rosa amefufuka. Mungu wa nabii, sio Mungu wa mbinguni, Mungu wa nabii, Mungu wa Owuor, Mungu wa nabii amefufua Mama Rosa. Na Mama Rosa alipokuja kwa kudai kwamba amefufuliwa, na usikie hakuna Mama Rosa alikuwa amekufa mwalimu, hakuna. Nimehubiri mpaka sehemu za kwao, hakuna Mama Rosa alikuwa amekufa. Mama Rosa ni kipindi walitengeneza, maana Mama Rosa ni mke wa pasta wa kanisa ya Owuor. Sasa wakafanya mchezo na Owuor, maana watu walikuwa wameanza kutoroka toroka kanisa, wakasema sasa tufanye kipindi tuseme Mama Rosa amefufuka, na wote ambao wanafanyia, awe kipofu awe mtu amevulia, wote kutoka Pokot. Sijaona mwingine ametoka Western Uluyani, wanatokanga Pokot. Mama Rosa ni Pokot, wale wanaponyeshwa Pokot, wote huko. Mbona mdanganyo watu? Mama Rosa alipokuja akasema nimeshangaa sana na yule ambaye amenitoa mahali pazuri. Hiyo ikamwangusha Owuor dafurao chini. Kwa sababu gani? Mtu akifa 9:5 Mhubiri.
Inasema Biblia Takatifu, kwa sababu walio hai wanajua ya kuwa watakufa.
Kwa sababu walio hai Na ni kweli sisi sote tuko hapa tunasikia sauti hii leo, tunajua siku moja tutafanya nini?
Tutakufa.
Tutakufa. Lakini
Lakini wafu
mtu aliyekufa
hawajui neno lolote,
mtu aliyekufa hajui neno lolote,
kwa maana hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa,
hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala
Ndio. Sawa. Sijui unasema nini, kaa pale uzungumze kwa microphone pale.
Alafu utulize hasira eh? Tuliza hasira. Haya,
Mupe tu mic akae hapo kwa kiti.
Haya.
Kaa tu hapo kwa kiti.
Anasema aje?
Kaa kwa kiti hapo. Maana ukizungumza kama umesimama itaanza kulia kwa speaker na itakuwa vizuri. Mpe mic. Ujambo dada?
Si jambo.
Uko mzima eh?
Uko mzima.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo, na wewe?
Mimi naitwa Morina Kinyi na nimeona kama unaletewa na Kenya ujinga. Hakuna haja ya kusimama na jina ya mtumishi wa Mungu kama uje Owuor Owuor. Hubiri kwa Kenya wapate njia ya ufalme wa mbinguni. Si mambo ya kusimama ndio upate sadaka, umedanganya.
Ungekaa hapo kwanza, ungekaa hapo.
Sasa amedanganya kivipi?
Sijaelewa, anasema amekuja tu nimedanganya. Sukaa hapo tu tueleze tumedanganya aje.
Haya. Haya, subiri. Alafu usiwe na hasira.
Pole pole tu.
Pole pole tu.
Naenda nachelewa.
Haya.
Haya, mtu amchungie mzigo. Iko wapi mzigo wa mama? Leteni hapa. Haya mama, usiwe na hasira, tutulie tu.
Pole pole. Utuambie nimedanganya aje.
Roho wa Mungu ni mtulivu, tulia. Haya, tulia, just relax.
Asante, mpe mic.
Haya.
Mama, nimedanganya aje?
Hapa sioni roho. Hapa ninaona business.
Haya, nimedanganya aje?
Hapa sioni roho.
Sawa, nimedanganya aje?
Umedanganya.
Aje.
Preach kitu yenye umejua ni ukweli.
Sasa
Unakusanya watu kwa stage ya pesa. Worry, worry, worry.
Tuambie nimedanganya aje?
Hubiri neno yenye umejua, si ati yenye hujui.
Sasa niambie nimehubiri.
Locust. Sasa nitavamia kwako wa kwanza.
Niambie nimedanganya aje? Ambia watu nimedanganya aje?
Swali mingi sitaki. Preach neno la Mungu. Si hapa na hapa huku kona ndio upate sadaka mzito.
Haya, mpatie.
Hubiri neno la Mungu wananchi wapate kuokoka waone ufalme wa mbinguni.
20:17 Kutoka.
Kutoka 20:17. Biblia inasema hivi, usimshuhudie jirani yako uongo.
Maandiko anasema usishuhudie jirani yako uongo, na sasa umenishuhudia uongo. Umesema nimedanganya. Ukiuliza nimedanganya, hakuna, ni jaziba unapandisha.
Tena ako na hasira huyo roho aliye nao tena hatulii.
Hatulii, si roho mtulivu.
Wagalatia 5:22 nasema tunda la roho ni utulivu.
Kabisa mwalimu.
Na hajatulia, sijui kwa nini.
Hajatulia.
Unajua ikiwa hata unachokoza unafaa kwanza unatulia. Mitume walitulia Walikuwa composed katika mioyo yao, walitulia sana na Mungu akawatumia.
kabisa. sana,
Kwa hivyo huyu roho aliye hapa na makanisa yote, wewe endelea mwalimu.
Mwalimu wangu. Hoja ilikuwa Owuor. Mimi naona ni kama mtu wa mfuasi wa Owuor. Na ndio sababu andiko nikasema hao manabii, rudia tena 14:14 Yeremia
naam, Kitabu cha inasema ndipo Bwana akasema.
Yaani nikuje hapa niharibu muda wangu mwalimu. Nikuje nisimame hapa niambie muamini wa Owuor ni nabii wa Mungu. Hakuna.
Thubutu.
Na nilisema niko tayari hata kusimama na Owuor kotini. Nimwambie wewe umedanganya watu Niko tayari kabisa.
kwa andiko hili na hili.
Hapa hakuna uoga.
Yaani huyu mama angedhubutu tu, yani azungumze tu. Mungu amjalie azungumze Aseme ni hapa na hapa.
kabisa.
Ingekuwa sawa.
Ingekuwa sawa.
Lakini wamefundishwa kurukaruka.
Soma andiko la 16 mwalimu. Soma 16 hapo hapo.
Inasema hivi.
Na watu hao.
Inasema
na watu hao.
Na watu hao.
Ndio.
Watu hao waliopewa unabii na hao.
Watu hao waliopewa unabii na watu hao kama kina Owuor
watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu.
Mungu anasema mbinguni hawataingia, watatupwa nje. Sasa nikuje kuwadanganyeni watu ati mfuate Owuor pate uzima wa milele. Alafu nipate faida gani? Na ndio sababu unaona wengi mwalimu.
Naam.
Wengi wanaingia katika ibada ya huyu jamaa. Ya huyu jamaa ambaye amekataa Biblia.
Unajua nilikuwa naona ni kama atanipiga kofi. Mpaka ninasonga songa ile.
Hawa ni hatari, wanaweza kupiga hao.
Anaweza kutandika hapa.
Sana. Nimehubiri katika mji wa Nakuru mwalimu. Wakati Owuor alidanganya watu, aliamrisha jua likapigia Mungu makofi.
Hatari.
Nikahubiri pale nikaambia watu hivi, nyinyi mlikuwa hapa hapa Nakuru. Mliona jua likipigia Mungu makofi? Watu wakasema hatujaona, lakini watu wa Owuor waliona. Hebu angalia ajabu. Na walionea wapi? Kwa YouTube, sio hivi. Sasa si hata wewe uone umedanganywa. Hata kama unakula ugali na miwa unaweza kubali kudanganyika kiasi hiki. Huyu amekataa Biblia, amedanganya watu, anapinga mpaka manabii. 5:5 5:1 kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli 5:1. Yaani amepiga mpaka manabii.
Anapinga mpaka manabii Owuor.
Nawe Ezekieli mwanadamu, ujipatie upanga mkali.
sawa. Ndio.
Kama wembe wa kinyozi.
Sawa.
Ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako Na ndevu zako.
na wapi? Owuor alikataa ile andiko, ni nabii na hajaiona ile andiko.
Hajanyoa mpaka saa hii.
Anatembeaga na rasta nne hapa.
Hatari.
Rasta nne za ndevu. Siku moja aliojiwa na mtangazaji mmoja anaitwa Jeff Koinange.
KTN.
KTN.
Nimekumbuka.
Na akaulizwa, hii ndevu inakuwa kuaje? Akasema do not cross the line. Usipite mipaka.
Yaani alikuwa anamwambia unakuja vibaya.
Unakuja vibaya kijana. Unakuja vibaya. Repentance and holiness. Hivi mimi ukiniuliza hii koti nitakujibu tu koti yayo nimetoa wapi. Lakini ukiulizwa hapo usipite. Na ndio sababu unaona watu wamedanganyika, wanakuwa na hasira kali sana. Kwa sababu hawana roho wa Mungu ndani. Ni roho ambayo ni roho mkaidi, roho mkaidi mwalimu.
Wakristo wanayeamini ya kwamba roho wa Mungu yupo ndani yao ni watu watulivu.
Naam. Watulivu kabisa.
Hata askari akikushika mtulivu tu.
Mtulivu tu.
Tena ni huyu ni kama Muhammad. Unajua Waislamu wanaposikia Muhammad anaingiliwa fujo.
Na ni kweli umenikumbusha.
Hebu endelea kutoka hapo.
Juzi si amekuja hapa. Hakuwa mwanaume, alikuwa mwanamke. Kwa sababu nimetaja Muhammad, alikuja mpaka hapa na kuliangalia na macho kali. Wewe anataka kutoboa jicho. Wacha kuchokoza, wacha kutaja taja hapa. Tena leo mwingine ndio amekuja, yaani kitu moja.
Yaani Owuor akitajwa
unashika hasira.
Ni kama umeamsha watu kwa usingizi.
Asante sana. Kama uko na swali unakaa pale unauliza swali lako vizuri tu, watu wapate faida.
wanasema Tuendelee. Haya, nani yako na swali?
Unajua dunia sasa, ukitaja reverend watu wanasikia uchungu. Ukitaja nabii watu wanasikia uchungu. Mbona watu wakitaja Yesu sisi hatusikii uchungu? Hiyo ndio swali tunafaa kujiuliza.
Maana Owuor amechukua title zote za Yesu amejifanyia. Owuor anasema ndio the prophet mighty. Na prophet mighty peke yake ni Yesu Kristo. Umefika mwalimu 19. Niko 24:19 kitabu cha Luka.
Luka 24. 19. Haya,
24:19.
Wacha nifike pale tu. Alafu kuna mzee anakuja kuuliza swali.
Aje akae kwa kiti pale aulize.
Sijui ameendaje, amekuja?
Sijui ako wapi.
Haya, kuja hapa mbele. Penda viti vya mbele mbele hivi tu.
Ndio.
Inasema hivi, and he said unto them, what things?
Ndio.
And they said unto him, concerning Jesus of Nazareth, which was a prophet, mighty.
Concerning Jesus. Ndio. Which was a prophet. Kwa hivyo prophet mighty katika Biblia ni nani?
Yesu.
Lakini saa hii prophet mighty ni nani? Ndio sababu unaona anatetewa na kelele.
Owuor.
Sasa hiyo yote unaambia watu ndio iko nini? Which was prophet, yani amesema, yani kuna vitu vingi ukitoka kuhusu Owuor utashangaa. Owuor anasema mwalimu alienda mpaka mbinguni akaanoint kiti cha Yesu.
Naam.
Owuor. Sikia ukora. Owuor anasema mwalimu, yeye tu na Mungu Baba ndio wanajua siku na saa ya mwisho wa dunia. Tutaonyesheni hapa Owuor.
Leo jioni hiyo, yani hatusemi tu, tutaweka aseme.
Leo jioni. Tutaonyesha hapa. Owuor anasema ndiye anajua tarumbeta italia aje. Owuor anasema alienda mbinguni mwalimu, akagusana na Mungu mbinguni.
Wakagota.
Na Mungu shoulders mpaka ikaandikwa kwa gazeti.
Alafu wakarudi.
Tutawekea hapa. Na Yesu akaenda, imagine watu vile wamekufuru. Yesu alikosa kazi ya kufanya mwalimu, akaenda kukaa chini ya miguu ya Owuor.
Naam.
Kaa hapo. Mpe maiki mzee. Ujambo mzee?
Jambo lakini niko mzima.
Kwa mzima eh? Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Na wewe?
Mimi naitwa Steven.
Steve, oh.
Mimi nimeokoka, ninamjua Mungu.
Amina. Asante. Hata mimi naitwa Steven, kwa hivyo ngoma imeenda draw. Swali lako gani?
Langu ni kama sio swali, lakini nilisikia vibaya kidogo ndani ya moyo yangu wakati mama amesimama, amesikia uchungu ndani ya moyo yake, na lile ningesema tu, hata kama wengine wale ambayo ni wafasi wa Owuor wakiwa hapa, wasiwe na chuki na wasiwe na hasira.
Naam. Ehe.
Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anaongea na Mungu na alipewa wana wa Israeli awapeleke Kanaani.
Naam.
Musa mtumishi wa Mungu na alikuwa anaongea na Mungu direct. Siku hizi dhambi ni mingi, Mungu hatuongei na Mungu, lakini hapo zamani watu walikuwa wanaongea na Mungu.
Naam.
Musa katika hasira zake hakufika Kanaani kwa sababu ya hasira. Kwa hivyo ninawaambia watu wa Mungu, hasira ni hasara.
Aha.
Musa hakufika, na hakuna kwa Biblia hata inasema Musa alisikwa wapi. Kwa hivyo tutuliza hasira, hata kama mtu anakufanya namna hivi, tuliza bodi.
Amina.
Asante sana.
Asante sana. Kwa hivyo hiyo tumepata vizuri. Mzee uko na mimi naweza nikakuuliza swali.
Uliza.
Umesema umeokoka, Yesu ni Bwana eh?
Yesu ni Bwana, ndio anaongoza maisha yangu.
Amina, tunashukuru sana Mungu. Mzee, swali langu naweza kuuliza, umebatizwa?
Nimebatizwa.
Umebatizwa ubatizo upi kwa mfano?
Nimebatizwa kwa maji.
Maji ya kikombe ama maji mengi?
Maji mengi.
Oh, kama vile Yesu Kristo.
Nikaingizwa ndani kama samaki nikatolewa.
Amina. Swali hiyo nakubali iko sawa kabisa, maana Yesu alibatizwa hivyo na akasema tubatizwe kama vile yeye alibatizwa, si ni kweli?
Ndio.
Sasa wewe mzee unaenda kanisa gani?
Ninaenda kwa kanisa liko kule Athi River. Linaitwa, ni kanisa la kiroho.
Ehe.
Linaitwa APEC Petroleum.
APEC.
APEC Petroleum.
APEC Petrolic.
Shuka tu hapa kwa nini, hapa kwa hii kanisa ya Owuor.
Ndio.
Hapa Makadara. Unapenya hivi unateremka.
Kwa APEC Petrolic. Sasa hiyo APEC Petrolic mzee, kuna mahali popote tunaweza tukaitrace ndani ya Biblia?
Tunaweza uliza na maswali mengi, lakini saa hizi tu ninaelekea kazini.
Si utaenda tu, si ni kidogo tu maana unajua, hebu mpatie usikie. 20:28 kitabu cha Matendo ya Mitume, mwalimu wangu.
Na tafadhali naenda kazini, inatakana saa 12 niwe nimefika kazini.
Oh. Sawa mzee. Asante, barikiwa sana.
Mzee ubarikiwe sana. Wewe ni mzee mwenye hekima sana. Unajua Biblia inasema uheshimu mzee.
Kabisa. Naam.
Mvi. Barikiwa sana.
Asante mzee, uende na amani ya Bwana.
Amani ya Bwana.
Asante sana.
Ametoa hekima, maarifa mazuri mwalimu wangu.
Mazuri sana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Amina.
Haya, yeyote aliye na swali mwingine?
Mwingine ako na swali? Naweza maketi pale ili tuangalie. Muislamu uko na swali? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Asante. Waislamu wangapi wako hapo? Muislamu. Unaona popote Muislamu mwalimu?
Pale.
Muislamu eh? Shekhe, tusalimie hapa kidogo bwana. Atusalimie kidogo maana hapa kuna mambo ambayo hatuelewani. Maana tunaona Muhammad si mtume wa kweli, sasa sijui utatuweka aje sawa. Uko sawa kukubali Muhammad si mtume wa kweli? Ni Muhammad mtume wa kweli? Sasa ungekaa pale utusaidie ni mtume wa kweli. Hao watu wanataka kuamini waingie kwa Uislamu. Wakristo si akituonyesha Muhammad ni mtume wa kweli tutaingia msikitini.
Ni hivyo.
Njoo tuonyeshe bwana, utapata waumini wengi leo. Tena utasimama hapo wasilimishe wote. Mas unawaota wanainua vidole. Semeni ashhadu, wote wanainua hapo. Sasa kuja utuonyeshe Muhammad mtume wa kweli namna gani? Tunasema majini ni Waislamu. Wewe unakubali hiyo? Majini ni Waislamu. Ukubali? Sasa ukae pale bwana. Mwalimu. Ukurasa 20 asili ya majini.
Inasema hivi. Ni tafute tu ndio asije akasema oh. Ametoka kwa kichwa oh.
Ungekaa pale tu utuweke sawa tuelewe inakuwa namna gani. Maana maandiko yanatuambia sisi tusikuwe na ushirikiano wowote na majini. Lakini maandiko ya Qur'ani na vitabu vya hadithi vinaonyesha majini wote ni Waislamu. Wao wanaenda msikitini wanasali huko. Wanasema Allahu Akbar. Allahu Akbar. Majini hao. Semi Allahu limani hamida. Soma mwalimu kurasa 20.
Ni bahati mbaya ya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani
ndio Ibilisi
na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kuwa Waislamu.
na Soma.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu.
Ni Mtume Muhammad tu akawa Kwa hiyo vitabu vinasema shetani wa dini gani?
Ni Muislamu.
Bwana unakubali hiyo? Mwingine hapo. Jambo. Ndio mzima.
Hiyo waya sheikh. Hiyo waya.
So
Waya hiyo msivute.
Ile kitu naelewa uchukue kwa mashekhi ufanye hadithi na wewe Biblia yako, lakini wewe peke yako nini kufanya hapa, hiyo siwezi kubali. Na usiingilie dini ya watu tafadhali. Hii ni dini ya Mungu ile kweli. Kama unasema Muhammad ni mbaya ni kwako, lakini sisi naamini yeye.
Mwalimu, Mzee amesema dini ya Uislamu ni dini ya kweli. Dini ya Uislamu si dini ya kweli.
Sawa.
Kwa andiko gani mwalimu wangu? 61:9 Qur'ani.
61:9.
Mzee anasema tuchukue mashehe na yeye mwenyewe ni mshehe. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikin. Kaa pale uzungumze hapo.
Yaani ishasema tayari na ameelewa.
Ameelewa, ndio maana anainua vidole, sijui anasema kitu gani.
Kama nyayo. Haya. Wanasema nisome wasikie.
Bwana, umekubali shetani Muislamu? Unajua huyu alikuja kuinterfere kati yangu na wewe, tulikuwa tunazungumza akakuja hapa. Sasa wewe unakubali? Siongelee pale tu, siongelee pale. Anataka kubadilika, tumpatie neno. 2:21 Qur'ani.
Inasema
sasa sikiliza taratibu ukiwa hapo.
2:21.
Suratul Bakara. 2:21. Wacha nifike mwalimu wangu. Hapa kumekuwa na mtihani mkubwa tu Inasema hivi.
sana.
Enyi watu,
enyi watu, kama huyu rafiki yangu huyu,
mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi.
Usikize Qur'ani inakwambia mwabudu Mola ambaye amekuumba ninyi
na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Qur'ani inakwambia uokoke. Uko tayari kuokoka brother? Anasema alishaokoka. Sasa sijui aliokoka wokovu upi. Kwa hivyo kuna vitu vingi. Muhammad si mtume wa kweli, Allah si Mungu wa kweli. Tumeona siku ya leo mwalimu. Hata Muhammad hajui jina lake, hakuna mtu anajua jina lake. Majini wote ni Waislamu. Shetani mwenyewe amesilimu akaingia msikitini. Yaani ni dini ambayo ni dini iko. Na ndio sababu unaona Waislamu wakati wanamaliza ibada yao, mwalimu wangu, hata huyu jamaa anaweza akakubaliana na mimi. Wakati wamemaliza ibada yao kuna kitu wanasema atahiyatu, wanapiga kidole hivi. Wakati wamekaa wamekalia mguu, wanapiga kidole hivi. Wanasema kidole kinapiga shetani uchungu zaidi wakati anafanya hivi. Angalia vile watu walikoroga akili. Atahiyatu lillahi la wanafanya haya. Anasema kinapiga shetani sana hicho kidole. Na wakati atamaliza hiyo, lazima atasalimia upande wa kushoto na wa kulia. Atasema asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah. Hata kama ako peke yake akiswali hapa, akimaliza lazima asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah. Ushaambiwa mnasalimiaga nani? Ana habari. Utaambiwa tu wanasalimiaga waumini wengine wako na akiwa peke yake anasalimia nani? Vitabu vinasema huwa anasalimia majini. Jini yako pande hii na jini yako pande hii. Ukipinga tunakuonyesha kwa vitabu ukikaa pale. Ndio maana yake. Nani ako na swali? Ni kipindi cha maswali tu yani.
Maswali yani ya Wakristo wote hatuna maswali.
Hivi ni waulize Wakristo, tuulizane tu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuulizane tu kweli. Umewahi enda kwa mkutano wote ukaambiwa uliza swali? Si mkutano inafanyika hapa kila wakati, si hata imekuwa hapo juzi. Unatarajia tu hapa mkutano wa ajabu, vipofu wataona, viwete watatembea,
mtumishi wa Mungu atakuja, mtumishi wa Mungu.
Ushaambiwa ulize swali hapo? Hapo unapatiwa nafasi uulize swali. Sio watu wakishatoka unaanza kusema ningejua ningeuliza swali. Ama wale watu hawakuwa wanafundisha ukweli. Ni andiko hiyo. Kuja tu tunazungumziana kwa upendo, kwa upole na kwa upendo mwalimu. Maana Biblia inatuambia namna gani? Petro wa kwanza 3:15.
Inasema hivi. Muwe tayari siku zote.
Yaani ukiwa Mkristo lazima ufuate Biblia. Maandiko yanasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
kumjibu kila mtu, awaulizaye habari za tumaini liloko ndani yenu. Lakini kwa hofu na kwa upole.
Na ndio sababu unaona sisi tuko tayari kuwajibu yeyote atakayeuliza swali lake. Awe Mormon, awe Jehovah Witness, kaa kwa kiti pale. Awe Jehovah Witness. Sharti tu la kuuliza swali ni msiwe wawili, ukuwe mmoja. Nafikiri umenielewa. Wawili ni kumaanisha umeonja kwa kitu kingine. Hapo kidogo itakuwa, maana Biblia inakushauri vizuri. 6:9 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
6:9. Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi. Inasema hivi.
Nafikiri ni swali limekuja.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa mbinguni? Msidanganyike.
Ndio.
Washerati hawatarithi ufalme wa Mungu.
Ndio.
Wala waabudu sanamu.
Sawa.
Wala wazinzi.
Sawa.
Wala wafiraji.
Sawa.
Wala walawiti. Wala wevi.
Ndio.
Wala watamanio.
Ndio.
Wala walevi.
Kwa hivyo walevi hawataurithi ufalme wa mbingu. Kwa hivyo ukitaka vizuri ni wachana ulevi, unamkubali Yesu Kristo. Ulevi unakubalika katika kanisa la Katoliki, sio hapa.
Labda kama huwa ni mshiriki wa hapo, padre alimwambia, maana iko kwa vitabu.
labda Si wasomee kabla tujauliza. Mtu anaweza sema hapo umehubiri vizuri lakini hapo umeanguka. Tunanukuu tu vitabu vinasema ulevi huko ni sawa. Ukurasa wa 142.
Katekisimu ya kanisa Katoliki.
Soma mwalimu.
Ukurasa wa
142.
Haya.
Anasema hivi. Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Hiyo ni swali. Je, hiyo ni swali katekisimu mnauliza, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Si makosa kunywa pombe
Jibu linasema si makosa kunywa pombe, na ndio sababu unaona mapadri wengi wao ni walevi, wanavuta sigara.
au kuvuta sigara. Kabisa. Kumi kumi.
Kwa hivyo ni ya huko. Mpe maiki huyo bwana. Ujambo bwana?
Jambo.
Kwa mzima?
Kwa mzima.
Kwa jina ni nani?
Naitwa Jackson Kalume.
Jackson Kalume.
Kalume.
Mkristo?
Eh.
Mkristo kabisa?
Mkristo but huwa sifuatilii sana.
Oh. Sasa swali lako gani?
Swali yangu ni kwa Ukristo kuna vitabu mbili.
Naam.
Kuna Old Testament na New Testament. Sasa ni kitabu gani ya ukweli, ni kitabu gani unaweza fuatilia?
Ndio. Mpe maiki 2:20 Waefeso.
Waefeso. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Wa mitume na manabii.
naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Ni nini? Mpe maiki. Maandiko yanasema tumejengwa juu ya misingi miwili, misingi ya mitume na nani? Na manabii. Na Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni, yeye ndiye center. Kwa hivyo tunaamini yote, Agano la Kale na Agano Jipya. Mkristo halisi anaamini hivyo. Lakini sasa hivi kuna Wakristo bandia wanaamini New Testament peke yake. Lakini wakati wa kutoa zaka wanaamini Malaki. Sasa unaona Wakristo walichanganyikiwa.
Alafu
Wakati wa zaka ndio wanasoma Malaki 3:10.
kwa Old Testament kuna mahali imeongelea Yesu Kristo kweli?
Naam. Ipo.
Wapi?
Mpe 9:6.
Isaya. Inasema hivi.
Inazungumzia utabiri wa Yesu Kristo. Uelewe vizuri Bwana Douglas, utabiri wa Yesu Kristo. Kuna utabiri mwingi tu ambao umemlenga kwa Yesu Kristo katika Old Testament. Ama mwalimu anza na 21:8 kitabu cha Hesabu.
Hesabu 21:8. Haya. Inasema hivi. Wacha nifike mwalimu wangu.
Utabiri ni mwingi sana ambao umemlenga Yesu Kristo katika Agano la Kale. Ndio.
Inasema Biblia Takatifu. Inasema hivi. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Sawa. Ndio. Mpe maiki. Unasikia hapo kuna kitu ambacho Mungu anamwambia Musa. Anamwambia Musa, maana nyoka walikuwa wanauma wana wa Israeli sana. Mungu akamwambia atengeneze nyoka ya shaba. Na akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, yeyote atakayeng'atwa na nyoka yeyote, akiangalia yule nyoka ambaye ako pale ataishi. Si ni kweli? Sasa hii ni utabiri ambao ulikuwa unamlenga Bwana Yesu. Sasa tunaposoma pale lazima tuangalie ni wapi inatimia. Si ni kweli? Mpe akuonyeshe 3:14 kitabu cha Yohana.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Sasa Yesu anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
ndiyo Mpe maiki. Umeona hii inakuja inalenga Bwana Yesu Kristo na inatimia pale. Umeelewa? Nikuonyeshe ushahidi mwingine ama hiyo imetosha? Nikuonyeshe ingine. Asante sana. Mwalimu wangu chukua mpe maiki. Maana angependa ni maandiko mengi tu ambayo anamlenga Bwana Yesu. Soma mfano 22:18 kitabu cha Zaburi.
22:18 ndani ya kitabu cha Zaburi.
Soma.
Biblia Takatifu 22:18 kwa wanaoandika wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Ndio. Ndio. Wanafanya nini? Huo ni utabiri ambao umetolewa na Nabii Daudi. Anasema wanagawanya nguo zangu na juu ya vazi langu anapigia kura. Daudi hakufanyia hiyo vitu, maana Daudi alikuwa mfalme, hakuna mtu angefanya hivi vitu kama hiyo kwake. Yeye alikuwa ni mfalme. Kwa hivyo kuna yule ambaye Daudi anatabiri habari zake. Huyu ambaye anatabiri habari zake ni nani? Mathayo 27:35.
Walipokwisha kumsulubisha,
Walipokwisha kumsulubisha Bwana Yesu,
waligawa mavazi yake, wakalipigia kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu yao vazi langu walipiga kura.
ndiyo, alafu sawa, mpe maiki. Umeelewa sasa?
Nashika.
Kwa hivyo Wakristo wanaamini agano lote la kale na agano jipya. Huyo ndio Mkristo halisi. Na ndio sababu unaona Wakristo wengi wamedanganyika kwa tule tubiblia tudogo. Tule tubiblia tudogo nafikiri umetuona. Mimi ukaita ka wallet kanaekango hapa nyuma. Hata ukikaa unakakalia. Mtu unapata anaenda kwa choo na akona hiyo kabiblia hapa. Hiyo ni kuharibu maneno matakatifu ya Mungu. Hawa watu hawakutaka watu wa Mungu waelewe ujumbe ambao uko ndani. Maana maandiko Yale ambayo yako pale na utapata kama mfano kitabu cha Mathayo 24:14 na 15 kipo katika hiyo Biblia, na inasema hivi: mtakapoona chukizo la uharibifu lililonena na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Sasa swali linakuja hivi, kama uko nako ka Biblia kadogo utaelewa kitabu cha Danieli? Kwa nini? Maana hakipo. Umenielewa eh? Kwa hiyo Mkristo halisi inastahili aelewe ama asome ama aamini Agano la Kale na Agano Jipya. Umefahamu? Weka maiki vizuri.
Nimeelewa hapo niko sawa.
Sawa, uko na swali lingine?
Ni mzuri mwanamke kusimama mbele ya wakalo wa kuhubiria watu?
Kuhubiri. Mwanamke hajakatazwa kuhubiri. Ile kitu mwanamke amekatazwa ni kuwa mchungaji ama askofu. Mpatie usikie 3:5 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 3:5.
Ndio.
Haya, Timotheo wa kwanza 3:5.
3:5.
Inasema hivi.
Ndio. Ama hata moja tu, 3:1.
Ni neno la kuaminiwa.
Ndio.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Teremka.
Basi Imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
sawa. Askofu inapaswa ama yeyote ambaye anaongoza kanisa inapaswa awe mtu asiyelaumika, Na usikilize vizuri andiko vinasema mume
mume. wa mke mmoja.
Andiko lijasema mke wa mume mmoja.
Askofu Margaret Wanjiru.
Huyo alikosea, hajui Biblia.
Kuisha kabisa.
Reverend Teresia, Reverend Natasha, hao hawajui Biblia. Maana Biblia inasema maaskofu awe mume wa mke mmoja. Kwa hivyo kwa Biblia hakuna pastores, ama shepherdess, hiyo hakuna.
hakuna Pastor mwanamke hakuna.
Hakuna.
Lakini anaweza kuhubiri.
Kuhubiri hajakatazwa. Kuhubiri unaanza 68:11.
Wapi?
Zaburi.
Zaburi.
Kuhubiri mwanamke hajakatazwa kuhubiri. Gani? Sijui sikupati.
Haya, Timotheo wa kwanza 1.
Hao wanasema turudie Timotheo wa kwanza 1 3:1.
3:1. Ni neno la kuaminiwa.
Ndio.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Sawa.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
Sawa.
Mume wa mke mmoja.
Ukiona kanisa lolote hapa liko na pasta mwanamke ndiye ameanzisha kanisa hapo, sijui nini nini, hiyo ni kanisa ambayo ilipotea. Na mwanaume anaenda huko, huyo ni mwanaume kidogo kwenye kichwa ni mteja.
Mteja.
Ana matatizo hata kutoka nyumbani. Maana tunaweza ulizana tu mwalimu. Tunaweza ulizana. Kazi ya mchungaji ni ya kuhudumia watu, si ni kweli?
Kabisa.
Sasa wewe mwanaume uko hapa, mke wako ni mchungaji. Alafu dume linampigia simu saa 6 usiku.
Anataka kuhudumiwa.
Pastor, unajua nina matatizo, naomba ukuje uniombee kwako. Utamruhusu aende? Mwanaume uko hapo utamruhusu aende? Hakuna wezi ruhusu. Maana hiyo sio ofisi ya mwanamke, sio ofisi yake. Na mwanamke ndiye achunge kanisa. Yaani saa hiyo ndiye anachunga kanisa mwalimu.
Wewe Myahudi nami Msamaria,
Imekuwaje waniomba maji?
Hatuchangamani